Na mtazamaji, rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo hapa Bomas of Kenya jijini Nairobi, ambapo chama cha UDA kilikuwa kinafanya mkutano wa National Governing Council. William Samoei Ruto amewapongeza IEBC Commissioners wakiongozwa na Wafula Chebukati kwa ule uamuzi wa busara ambao waliufanya mwaka 2022 na kusimama na ukweli na hatimaye kumtangaza William Samoei Ruto kama aliyekuwa mshindi wa zile kura za urais za mwaka 2022. Licha na kuwa kulikuwa na tetezi ya kwamba kulikuwa na njama ya kupindua kura ili Raila Amolo Odinga aweze kutangazwa kuwa mshindi, lakini William Samoei Ruto amesema haingekuwa rahisi kwa sababu kura za uchaguzi za mwaka 2022 zilikuwa zinafuatiliwa na kila Mkenya na kuna poto ambayo ilikuwa inaonyesha nani alikuwa anaongoza zile kura za urais za mwaka wa 2022. Licha na kuwa kuna vurugu ambayo ilitokea pale Bomas of Kenya na hatimaye ripoti zikachipuka zikisema ya kwamba baadhi ya wale commissioners wa saba, wanne kati yao wamejiuzulu kutoka kwa IEBC masaa machache tu kabla ya zile kura kuweza kutangazwa. Na William Samoei Ruto amesema ya kwamba we had a public portal where every Kenyan could follow the elections from their comfort of their homes. It was not possible to change the results of that election. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na haya matamshi ya William Samoei Ruto. Na hapo jana wale commissioners wanne ambao walijiuzulu kutoka kwa IEBC kabla kura za urais hazijaweza kutangazwa, walikuwa wamepatana na ile komiti ya bipartisan talks ambazo zinaendelea sasa hivi kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza, na walisema ya kwamba kura za mwaka wa 2022 hazikuwa halali na William Samoei Ruto alikuwa ameshindwa na William Samoei Ruto hakuwa atangazwe kuwa mshindi, bali alipendelewa tu na Chebukati pamoja na wale macommissioners wengine watatu. Na amesema ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa amewatishia maisha yao pamoja na wale wengine. Na Cherera akizungumza hapo jana alisema ya kwamba haikuwa kwa hiari yao waweze kujiuzulu, bali walikuwa wamelazimishwa huku wakitishiwa maisha yao na hata hatimaye iliwabidi waweze kuhama hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.